We, yani walituma mtu, leaders walituma mtu wasodomize mtoto kijana mwenye, wacha niite maskini, hana mbele wala nyuma. Juu hiyo story itaisha tu hivyo. Utadu. Si hatuna nguvu, si hatuna nguvu, sisi hatujiwezi, sisi tunasodomiziwa, tunauliwa, sisi ni maskini, sisi hatujiwezi. Lakini you are on your own, nobody is coming to save you, you must save yourself. No one is coming to rescue you, you must rescue yourself. They are now sodomizing us, they are killing us, they are maiming us, they are abducting us. We are on our own. But I feel like on our side, tuko na Mungu. Because when strong, powerful men come on one side to oppress, maim, depress, murder, kill, sodomize the weak, the poor, the meek, then
To 2mbili TV. I'm your host Oriana and thank you very much for joining us. Before we continue, kumbuka kulike, kusubscribe na kucomment pale chini. Sasa leo tuko na a very special guest mwenye tumemtafuta huyu President anaitwa Eric Omondi kwa wenye hawamjui, lakini nani hakujui ni nani hakujui?
Le Presidente Mondi, Nani sasa?
So Eric, kwa sababu hatutaki kukupotezea wakati obviously, kuna this announcement that you made about the day Mashujaa Day, 20th, you want to celebrate the people that have lost their lives.
Yes. Yes. Yes.
Nini ndo iliku like made you to make that decision? Because not many wamefikiria kuhusu hiyo.
Yes. So every generation has their heroes. Unaelewa?
Yeah.
So each generation, there's something we are fighting for. Now there are people who have died for that thing.
Yeah.
So those become our heroes.
Our heroes.
So we'll celebrate them on 20th with a mega event.
Okay. Okay.
Tutakuwa na wazazi wao, tutakuwa na Wakenya, na tunaomba Wakenya wavuke sakafu kwa mwendo wa aste aste, watoke upande huu wa Ruto wakuje upande wa Gen Z.
Okay.
Hiyo siku ya shujaa, kwa sababu wale wana celebrate nini na wameua watu?
Okay.
What are they celebrating? So hii yetu, we are honoring, celebrating, remembering these young people. Juu tusipochunga watasahaulika. We ushapata mtoi?
Hapana.
Bado.
Bado.
So huwezi elewa. Mama amepata mtoi, it's very painful to lose a child. It is more painful for your child to be forgotten. So we will shout their names. We will sing songs. We will do films about them. And once we take power from this old and outdated government, we will name streets. Dedan Kimathi, salute. Tom Mboya alikuwa, huyo ni martyr, huyo sio freedom fighter. Jomo Kenyatta, Oginga Odinga, Rex Beasley, Kennedy Onyango, they died fighting for something. So hiyo ndio event. That's why we're doing that. Juu tunaogopa watu watasahaulika.
Okay. Na because umetumia jina mega. So inamaanisha ni kitu kubwa.
Ni kubwa, itakuwa kwa stadium.
Which stadium? Hebu kwanza tuambie details.
Siwezi kukwambia saa hizi.
Hawezi tuambie hadi kasiri kidogo hivi.
Siwezi kukwambia, tusha learn hizi vitu. It's gava tushajua venye wanafanyanga.
So
So tuta announce very soon.
okay.
Tusha book, nimebaki kulipa. Tukishalipa hivi, sasa hawezi kutunyima juu sasa itakuwa mbaya. Sasa tutaenda by force.
So everything is planned, ni venye mnangoja tu the perfect time.
We'll make the announcement next Tuesday.
Wow. You all have heard it. And I make tuko which date sai? Tuko 3rd October and I make announcement next Tuesday of where the place itakuwa. Hata tuambia mengi.
Itakuwa.
Anyway, also regarding hizi mambo za fighting for people, umesikia the recent story yenye imehappen, how Bruce, mambo yenye ili happen to this guy aliitwa Bruce pale Mombasa, I guess it is Mombasa, about him being sodomized by people. What's your take on it?
I think this government must go home. If we wait until 2027, we will all die.
We will all be raped, we will all be sodomized. We have to save ourselves and nobody's coming to save us. They are sodomizing us, they are killing us, they are maiming us. We might not be alive in 2027. Wanataka kutumaliza. Wanapanga kutumaliza. Imefika mahali wanatuma wanaume watu sodomize. So we must stop it now.
Okay. Okay.
Wacha niongelelee huyo kijana. Have you watched that video?
Yes, I have.
Can you watch it twice?
No. No.
And the boy is telling us who did what. And nothing will be done.
Yeah.
If I mean, this is a regime that we, yani walituma mtu, leaders walituma mtu wasodomize mtoto kijana mwenye, wacha niite maskini, hana mbele wala nyuma. Juu hiyo story itaisha tu hivyo. Utadu, wamedu. Si life inaendelea. Na hakuna kitu itafanyika.
Yeah.
We must do something very soon. Because now they're getting bolder. Enda ukamfire ule. Wanafanya tu. Do you know they are recording it jua ikiwaka? Si usiku. And they are the ones who released it. Bruce must get
Justice.
justice. Not next year, not next week. Imagine ingekuwa mtoto wa mdosi.
Hiyo ingeenda differently. Maybe.
So Bruce must get instant justice. He'll always walk, he'll always be traumatized, he'll always be depressed all his life.
But nikuulize, hauioni like, because he's not the first one. You see, it has happened more than once that maybe someone has come to speak out, alafu unasikia kitu mbaya imemfanyikia, you understand? Now, because even not many people want to come and speak out, but also they are in fear. Nitatoka niongee, alafu next you will not hear of me. Na mtanisahau pi hivyo.
That's why I must stop it. Juu tushaona strategy yao ni kutumaliza, so tutawamaliza.
Okay. Okay. So, nacheka. We were in a serious conversation, nacheka. So, have you got into
Mtu?
contact with Bruce mwenyewe?
I want to get into contact with Bruce, natafuta namba yake, nataka kuja Nairobi tumchangie na sisi kwa sisi, tumpeleke therapy.
Okay. So, pia viewers, mi sina namba yake.
Uko na namba Bruce?
Unless niulize boss kama ako na namba yake.
Nataka kutafuta namba. Actually ni idea poa sana. Actually wacha kuje kesho.
Okay.
Wacha kuje kesho tumfanyie kitu, si ndio?
Yeah, yeah.
Fanya hivyo.
Na pia, it's not the only case that has happened sai. There are very many rape incidents zenye zime happen. I think umefuatilia kuna moja that happened, I think juzi.
Yes.
A girl was unfortunately by
Yes. The taxi.
a police person alikuwa involved.
Oh, okay.
Sijui kama umefikiwa nayo ama mimi ndo nakuambia sasa.
Hiyo sijaona. Wewe ndo unaniambia sasa hivi.
Kuna polisi alikuwa involved. Sasa unaona mpaka polisi wakiwa involved in such situations.
Sasa who is safe? Are we safe? Are we safe? Kama the people supposed to protect us ndio wako part of it. Are we safe?
But apart from speaking out, because unaona watu they are speaking out and
Auola nshata. Niko sambamba. Haya.
because unaona watu wana speak out and maybe things might happen, things might not. Can you tell us like another technique that somebody can use so that hata kama ana approach some things like this, ikuwe like mtu ako on the safer side at least?
Hakuna. So, sasa you are asking us to live in fear. Sasa usiseme hiyo. We. God is on our side. God, right now pe tumefika, mi nasemanga, wacha niseme kama preacher. The battle belongs to the Lord and victory will belong to us. God will defend us. Politicians and strong men and powerful men have united to use their money, their power, their muscles to frustrate to kill, to maim, to sodomize the weak, the poor, and the meek. Only God will deliver us. And very soon Mungu atafanya yake. Juu sasa sisi si hatuna nguvu. Si hatuna nguvu, sisi hatujiwezi. Sisi tunasodomiziwa, tunauliwa, sisi ni maskini. Sisi hatujiwezi. Lakini Mungu very very soon we will know between us, them and God, nani ndio akona the last say. Because you see, that's when God usually comes in. Hata ukiangalia stories za Israelites na Moses na Egypt, Pharaoh alikuwa ameweka kwa angetoka. So Mungu tu. So hawa watu pia wako na watoto. Walizaa. Hawa watu pia wako na familia. So that's how life inakuanga. Hizi vitu wanafanya, watu wanaogopa, watu wanauliwa. Very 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 soon vitu zita happen, sisi hatutafanya. But that is how life and God and nature is. What you put in is what you get out. That's what I can tell you. That's what I can tell Kenyans. Do not be afraid. Says the Lord, I am with you. Nimeshahubiri.
Umekuwa mhubiri sasa.
Tuchukue offering.
So kwa hiyo statement umesema you've used the word politicians. I won't ask names, but do you like not support all in general? Ama kuna maybe a few you may say maybe our kuna venye maybe alafu wale
Kwa politicians, hafutu ni Babu peke yake.
wote
Na wako ngapi? How many MCAs are there? How many women rep? How many governors?
Ni wengi.
How many deputy presidents?
If you add them up ni wengi.
Na ni moja tu ndio mimi naaminia. Juu amesimama na watu.
Okay.
Unajua mmoja amesimama na watu?
Mmoja tu.
Unajua hata moja? Mimi sijui. Ni Babu tu. Hao wengine wote.
Now maybe what's your message maybe to Kenyans as per now? Because many people may be feeling what you're feeling.
Kenyans, nothing is going to change. You are on your own. Nobody is coming to save you. You must save yourself. No one is coming to rescue you. You must rescue yourself. They are now sodomizing us. They are killing us. They are maiming us. They are abducting us. We are on our own. But I feel like on our side, tuko na Mungu. Because when strong, powerful men come on one side to oppress, maim, depress, murder, kill, sodomize the weak, the poor, the meek, then the battle now belongs to God and victory itakuwa yetu. So Kenyans, mwanze kufikiria, how will we protect ourselves? How will we fight for ourselves? We must come together as Kenyans. Tushikamane. Because there's power in numbers. Wale wako only less than 2,000. Sisi tuko ngapi? 53 million. So it's getting worse. It's getting, hakuna good news. Kuna ni SHIF ama ni SHA?
Ni SHA.
SHA.
Ni SHA.
SHA. Kuna lecturers wako strike, kuna students wako strike, kuna airport inauzwa, kuna shule za watoto zinachomeka na watoto huko Nyeri, kuna sijui nani anakuwa impeached, kuna hii inaitwaje hii? Yani every day
There is something.
is something new.
Okay.
Watu, the nation is depressed. Unasema ati Johnny ako depressed, Kenya iko depressed as a nation. The nation is depressed. Manyumba zimefungwa, watoto hawajaenda shule. So it's a sad situation. It's getting worse. Only God. Ni Mungu tu.
But you've also umeongelelea kuhusu coming 27 is zile the current president atakuwa anamaliza term yake. If kuna leader yeyote unaweza sema maybe you will come to vote for him or aha, maybe come into the next elections.
Anybody in parliament, in the Senate, in State House, in anywhere in government, we cannot vote for any one of them. They're all going home.
Okay. Will you yourself be running in any position?
Yes, you must run. Huyu cameraman lazima run. We are taking over the government. We need a new generation. Hawa wazee wamezeeka. They are doing things venye zilikuwa zinafanyika 1950, 60s, 70s. So we want to wipe out the entire parliament na tutaibomoa. Hii parliament iko hapa.
Venye wanabomoa vitu huko Mukuru kwa Njenga, tutakuja na tingatinga, tutabomoa hii parliament, tutaenda tujenge parliament yetu huko hapa Hill. Hii parliament iko na mashetani, iko na wachawi, iko na sodomizers, iko na murderers, iko na demons, iko na usherati. Hiyo parliament lazima tuibomoe na tuiombee hiyo ground, tuipatie 30 days of prayer. Na hata hapo tuweke sijui nini.
Mumesikia kutoka Eric Omondi mwenyewe leo amekuja akiwa deep state kiplani. Ama there's anything ungetaka kuongeza to what you've said?
Nipenda kusema tuombe Mungu. That's all I can say for now. There's so much going on. Hata mimi kama Eric Omondi na mimi nakuanga hype. Unasikia vile naongea leo? There's so much. Hata mimi leo nimeamka nikasikia kizunguzungu. Juu nimeenda kuangalia gazeti nikasema ai, as in God is not with this government. So yani tu tuombe. Pia tuongeze na maombi. This is not normal. This is not normal. It can't be normal. I've never seen a country where leaders send young people to sodomize someone. Sijaiona. Not in Africa, not in Europe. Sijaiona. So mi nitamaliza tu nikisema tuombe pia.
Umesikia kutoka Eric Omondi leo? Hadi mimi sijai muona hivyo venye yako leo.
Hujaniona, si exactly.
Sijai.
Exactly. Sinakuanga hype na nakuanga na sharp.
I'm used to you being hyped.
Yes, it's that bad.
You speak out, you're like, yes.
Yes, you're doing it.
But for today it's different. Tuseme hivi venye iko, it means it's deep.
Hey. It's deep.
It's deep. You've heard it from Eric Omondi mwenyewe. Tumerudia hiyo statement mara mingi, but mumemsikia. And for his supporters pia mumemsikia, kwa wenyewe maybe they wanted kumsikiza, maybe an advice, amewa advice. Akawaambia, amekataa kutuambia plans, but ni sawa tu. Ametuambia atatuambia next week anyway. But that was it for today. Remember to like, kusubscribe na kucomment pale. Si ndio?
Iko sawa.
Yeah.
Sakla, subscribe.
Subscribe. Subscribe.
Yes.
Thank you very much. Until next time.